Wanalisha kwa makusudi, alafu wanapiga watu, eh? Sasa naomba mkuu wa mkoa utusaidie, tutafanyaje sisi maskini? Kwa sababu sisi mategemeo yetu ni jembe, lakini tunaonewa. Shamba la kwako, chakula cha kwako, wanalisha kwa nguvu na kupigwa pale pale, alafu wanapakazia serikali, wanasema sisi tumeshainunua, sisi tutakaa vipi? Naomba msaada kwako.
Kaa hapo hapo babu, pigeni makofi. Huyu mzee anachosema hapa hasemi uongo. Kuna watu kabisa wamekaa hapa, anashika kiuno, kwani haya mahindi yaliyoliwa shilingi ngapi? Wewe usituambie maneno ya sampuli hata siku moja, sisi watu wazima hapa. Mtu kalima chakula kwa ajili ya watoto wake, alafu mtu mmoja anashika kiuno hapa, alafu anasema kwani maharage yaliyoliwa ni shilingi ngapi? Hey, come on man. Hatuwezi kufanya namna hata siku moja, hatuwezi kuruhusu kitu cha namna hiyo. Huyu mzee huyu anachosema, mimi najua kitu anachokizungumza hapa. Mtu kwa vile amekaa tu hapa anaweza akakamata viongozi wawili watatu hapa wa kijiji au wa kata, wakiwaambia msemesheni, tumetoka kwenye kesi ile ile tunatoka kuzungumza. Bahati nzuri pale tumemaliza kwa amani. Unaona linajitokeza lingine hapa. Mimi nilimpanga huyu azungumze hapa. Haiwezekani jamani. Lazima tuishi hapa kwa kuheshimiana na kwa kupendana na kuhakikisha kwamba tunatii mamlaka na tunatii amri na tunatii sheria. Mtu mmoja hawezi kutoka hapa yeye anajifanya mbabe hapa kijijini, kaenda kajitanua tanua hapa, alafu unapata kilio kama kile pale.
Alafu sikukati kama
Babu, nisikilize kwanza nimalize. Mkuu wa polisi yuko hapa? Uko hapa, unamwakilisha hapa OCD. Tupatie majina hao watu ambao unawalalamikia hapa. Alafu mumlinde huyu mtendaji wa kata. Unasikia kitu tunazungumza?
Nimekusikia.
Wewe ni mwenyekiti wa kamati ya usalama ya kata.
Ndio mkuu.
Ulikwenda mpaka Ikulu. Mimi nilikuwa nawaangalia pale wakati mnazungumza na mkuu. Mkaambia kazi yenu ni kutatua matatizo ya wananchi.
Ni kweli.
Ndio matatizo yanayojitokeza hapa sasa. Haiwezekani, hatuwezi kuruhusu ubabe hapa, lazima tukatae kazi. Mkuu wa wilaya hatuwezi kuruhusu kitu cha namna hiyo. La sivyo wananchi wetu wataonewa tu hapa, mzee ataonewa hapa, mtu anakula kule, anakula kuchunga yeye ng'ombe, anakula kuchunga kule. Maeneo tumeambiwa katika matumizi bora ya ardhi imeelezwa vizuri. Sema hapa ni kwa ajili ya mifugo na mifugo iende yote pale, na wakulima wasiingie katika eneo la mifugo. Hapa ni kwa ajili ya kilimo na wafugaji wajue kwamba hapa ni kwa ajili ya kilimo na asiingie mtu. Hapa ni kwa ajili ya makazi, inajulikana ni kwa ajili ya makazi. Tunakwenda kwenye kitu kinachoitwa land use plan, katika matumizi bora ya ardhi, full stop. Ndio nataka kusikia hapa. Sasa kusikia mtu mwingine hapa anatoka toka hapa ananyanyuka nyanyuka hapa. Kwa hiyo babu, wewe utulia, umekutana na mimi hapa. Wewe peleka majina ya watu wanaohusika hapa.
naam,
Na najua watajitia hapa kwamba wanakufuatilia na nini, nitakulinda kwa nguvu zangu zote.
sawa, mimi nitapeleka, mimi nitapeleka kwa sababu nilikuwa na hilo nazungumza mpaka hivi sasa.
Hapa nitakulinda mimi. Ndio.
Kuna kijana kapigwa, alipigwa kijana hapa, eh?
Kakatwa. Una habari hiyo?
Habari hiyo ninayo na kesi iko polisi.
Ndio. Na polisi unasemaje? Mna taarifa kuhusu hiyo?
Na walimkamata, yani mfugaji anawalea wanaye, kusema ambia mchungaji mhalifu alikuwa ameharibu, hawataki kumpeleka, wakamwachilia yule mwenye mali. Kwa nini wamwachilie wakati hawakumpeleka mfugaji, hawakumpeleka mchungaji wake, ambapo aliyetumika hilo limetuumiza tena, limetuumiza sana,
DC, maliza hili shauri hapa, pokea maelekezo hapa.
limetuumiza kwa kweli.
Agiza vyombo sasa hivi hao watoto wakamatwe.
Ninataka iwe kama buroko.
Watu wote nasema hivi, kwanza mtendaji wa kata, hiyo kesi umeifuatilia vizuri? Huyo aliyemkata panga hiyo amepelekwa wapi?
Nimeifuatilia.
Alifanywa nini?
Alomkata panga wanasema alikimbia, lakini mimi baada ya
Alikimbia wapi? Nataka kutazama mkuu wa polisi, nataka kupata taarifa hapa.
Sawa sawa,
Tuambie huyo mtu alikata, huyo amefanywa nini? Tupe status yake ikoje? Sio mnakaa mnafumba fumba mambo tu hapa.
tutafuatilia.
Nasikia wananchi wanapiga makofi kule, wanapiga makofi kwa maana watu wanaolewa hapa. Mkuu wa wilaya, una taarifa na hii kesi?
Sawa. Hiyo kesi sina taarifa nayo, ndio naisikia hapa sasa hivi, kwa sababu kuna kituo kwenye kata hii, kuna kituo cha polisi hapa. Kwa hiyo huyo OCS wa hapa
Yuko wapi?
ambaye kwenye hiki kikao hapa, kwa sababu mwakilishi wa OCD yupo, naona yeye hakuja.
Yeye mwenyewe sisi tunakuja tutua hapa alafu yeye haja hapa. Mtendaji, nataka unieleze, wewe ndiye mwenyekiti wa usalama wa kata hapa. La sivyo niondoke na wewe.
Tueleze vizuri ilikuwa kwaje, ulichukua hatua gani uliposikia mtu kakatwa panga? Nataka kujua hapo.
Yaani mi baada ya kupigiwa simu na wananchi kwamba kuna mtu kakatwa panga, nikaenda kutoa taarifa kituo cha polisi. Maana hiyo tena sio kesi yangu, ni kesi nyingine tena hiyo. Nikaenda kumwambia mkuu wa kituo, mkuu wa kituo akamwagiza afisa kilimo akafanye tathmini, na yule mtu ambaye alikuwa mwenye ile familia alikamatwa. Sasa ndio tukawaachia polisi. Sasa mpaka sasa hivi ndio nayasikia tena kwamba haya kwamba yule mtu kaachiwa.
Wewe baada ya mtu kukatwa panga, wala ukufuatilia wala ujue kwamba unakwendaje, ni nini kinachoendelea, ukanyamaza. Ukasema nimekabidhi polisi huko.
Ni kweli taarifa za mwananchi wangu wa kijiji cha Muungano kushambuliwa na wafugaji ninazo. Nafikiri leo ni wiki ya pili. Leo ni wiki ya pili tangu ashambuliwe. Baada ya kushambuliwa kutokana na mgogoro wa kulishiana mashamba, taarifa zilikabidhiwa kwenye kituo chetu cha polisi. Baada ya kukabidhiwa pale taarifa kwenye kituo cha polisi, wale washukiwa walikamatwa watu wawili kutoka kwenye hiyo familia, wakawekwa lock up muda wa siku 3, wakawa wamechukuliwa dhamana, wametoka. Kipindi hicho wakati wametoka, huyu bwana alikuwa anaendelea na matibabu, amekwenda Kitete akafanyiwa vipimo. Baada ya kufanyiwa vipimo, akawa karudi nyumbani, akaambiwa nenda kakae kwanza, usijihusishe na shughuli zozote za makelele, kwa sababu ni majeraha ya wapi? Ya kwenye fuvu la kichwa. Basi mimi niliondoka nikawa nimekwenda kwa mkuu wangu wa kituo kwa ajili ya kuangalia jambo hili linakwendaje. Tukawa tumezungumza naye. Baada ya kuzungumza naye mkuu wa kituo, nikawa nimempa jukumu tena hili la kuendelea kufuatilia kwenye zile familia zinazotuhumiwa kuhusiana na swala hili. Akawa kanihakikishia kwamba mpaka leo siku ya Jumatatu tayari watuhumiwa wengine zaidi ya wale wawili atakuwa kesha wakamata. Kwa hiyo taarifa ndio hizo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya,
Ndio mkuu.
mkuu wa mkoa, ndio taarifa hizo nizo.
DC, sikiliza nikwambie.
Ndio.
Huyu mwananchi huyu hapa tukicheza atakufa. Hao waliofanya kitendo hiki, mpaka mwananchi huyu atakapokuwa amerudi katika hali yake ya kawaida, wale watu wanakuwa ni wauaji. Huwezi kujua leo kwa hali hii iliyojitokeza hapa, kesho tutaambiwa nini? Na kama mtu kaua, kwa sheria za nchi hii huwezi kumpa mdhamana. Huwezi kumpa mdhamana. Mtu anataka kuangusha serikali hawezi kupewa mdhamana. Mtu anahusika na uhujumu uchumi hawezi kupewa dhamana. Uhujumu uchumi hawezi kupewa dhamana. Amekamatwa na silaha huko na nini hawezi kupewa. Kuna makosa yameainishwa kisheria ambayo huwezi ukampa mtu dhamana yako kabisa. Kwa sababu gani? Huyu mgonjwa huyu aliyekatwa panga sasa unasikia amelala huyu. Akifa kesho tutamuuliza nani? DC, watu wote waliohusika na jambo hili, kamata, rudisha ndani. Kamata, sukuma ndani wote.
Sawa mkuu.
Wote kamata. Kwangu mimi linaniuma sana. Mtendaji, mnasikia? Mtashirikiana hapa. Wakutengenezea ripoti. Baada ya hapo wewe niandikie tu cover letter ripoti hii. Hata mkiandika kwa mkono, mimi sina tatizo.
Sawa.
Wahusika wote waliohusika na hao na hao wengine wote ambao wanafanya vurugu hapa, ambao hawazingatii sheria, kamata, sukuma ndani.
Sasa.
Nchi hii inaendeshwa kwa katiba, nchi hii inaendeshwa kwa sheria. Vinginevyo watu wataonewa, watu watapata shida, wataonewa sana, na sisi serikali tuko hapa tumenyamaza. Kwa hiyo namtaka kila kiongozi anayehusika na jambo hili atoe ushirikiano katika hili, na kama kuna wananchi ambao wanajua watu ambao wanaleta hizo tabia hapa, tupatieni majina yao. Mimi kama mtu anaotesha pembe hapa, kazi yangu kukata pembe, pembe, kata pembe zote, halafu zinadondoka hapa chini, halafu mwambie furukuta sasa. Hawezi kutoka hapa mtu, hata mimi mwenyewe mkuu wa mkoa, hata wewe mwenyewe mkuu wa wilaya. Mkuu huwezi kufika mahali hapo unaonea watu tu unasema mimi mkuu wa mkoa. Ah, bwana, unaonea watu alafu unasema mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata, unisikilize vizuri. Simama katika nafasi yako. Kituo cha polisi hapa, msimame katika nafasi zenu. Vinginevyo nitaanza kuuliza mmehongwa shilingi ngapi? Kwa maana mnakaa tu mnanyamaza kimya, mnakaa tu mnasema mimi nishawapelekea. Hakuna kitu cha namna. Tunataka kiongozi anayetatua matatizo. Mtu kapigwa panga alafu nyewe mnashabikia. Wacha hiyo kitu. Wacha kabisa hiyo kitu. Hiyo kitu mkuu, hiyo nitasimama nitaweka mguu wangu chini. Hili neno hili limeniuma sana hili hapa.
Ndicho kitu tulichokuta kule barabarani kote kule, watu wanajiendea tu, wanakwenda kule kama vile hamna mamlaka, hamna madaraka, hamna kitu chochote. Mimi leo nimekuja hapa, nilikuwa Roho Mtakatifu alikuwa ametawala moyo wangu vizuri sana. Lakini hii habari hapa imenitibua. Basi Roho Mtakatifu anisamehe. Lakini maneno niliyosema hapa sitarudi nyuma. Nitasimama katika nafasi yangu.